Kwanza kuna tofauti kati ya uhaba wa mafuta na kupanda kwa bei. Mafuta yapo, isipokuwa bei zimeongezeka kidogo, na zimeongezeka kwa sababu ya hali halisi ya uzalishaji, lakini pia na usambazaji wa mafuta duniani. Kwa hiyo tumeona kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana bei zimekuwa zikipanda kwenye soko la dunia, na kwa mfano kama mwezi wa 10 bei ilifika dola 786 kwa metric tani moja, na hiyo ni CIF mpaka inafika hapa. Lakini kwa mwezi huu wa kwanza imefika dola 1075. Kwa hiyo unaweza kuona ile ongezeko. Na ile ongezeko limetokana na sababu nyingi, lakini kubwa corona ina athari kubwa sana. Sisi kwetu tunamshukuru Mungu kwamba hatuna corona. Kwa hiyo hatuhisi chochote kuhusu athari za corona. Wenzetu athari za corona ni kubwa. Kwanza kwenye ulimaji, kwa sababu haya mafuta kwa kiasi kikubwa inatokana na michikichi, ni mafuta mawese ambayo wenzetu wa Malaysia, Indonesia na zile nchi za Singapore na nini huwa wanatengeneza. Kwa na sisi kwa kiasi kikubwa tunaagiza kutoka Malaysia. Kwa hiyo kuna swala la uzalishaji kwanza. Kwa wakati watu wanakimbizana kule na corona na kujifungia ndani, uzalishaji unapungua. Lakini ya pili kwenye kuchakatwa, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mafuta ambayo tunatumia sisi ambayo yanakuja hapa ni yako refined, yamesafishwa tayari. Kwa hiyo viwanda vile vya kusafisha vile haviendelee, havifanyi kazi kama kawaida. Wanafanya kazi kwa shifti, wanatakiwa wachache kuchukua tahadhari za corona. Kwa hiyo inaleta athari sana kwenye upatikanaji wa mafuta kwa muda, lakini pia na gharama zake. Sababu wenyewe kule wale wanaosafisha refiners nao wanagombania kwa sababu mafuta yenyewe sasa ni machache. Lakini pia upande wa logistics, usafirishaji sasa, kwamba wale wasafirishaji kufanya arrangement zile, kupata meli na nini, nao ni shida, kwa sababu hata hayo makampuni ya meli nayo wanahangaika na corona. Na wengine wanafariki, wanaumwa na ofisi zinafungwa. Na kwa hiyo kwa kweli kuna changamoto kubwa sana ya corona huko duniani kuliko sisi ambavyo tunaifahamu. Kwa hiyo vyote imesababisha bei zipande juu. Lakini bahati nzuri pia tuna meli mbili ambazo zimeshafika. Moja ilikuja tarehe 10 Disemba na imesha mwaga mafuta yake pale lita 21,800, na nyingine imeshafika tarehe 5 mwezi huu, wiki iliyopita, mwezi Januari. Kwa hiyo imepangiwa kupakua mafuta tarehe 19 mwezi huu, ingawa tunawasiliana na waziri mwenzangu wa uchukuzi na mawasiliano ili ikiwezekana ipangiwe mapema zaidi, kushusha mapema zaidi kama store zao zina nafasi, ili tuhakikishe kwamba mafuta tunaendelea kuyaingiza kwenye soko kwa hakika. Tunaendelea kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana kama ambavyo imepangwa. Na bahati nzuri hiyo meli ya pili ambayo itashusha mafuta karibuni hapa, waagizaji wake nimeongea nao na mafuta mengine, meli zingine zitakuja siku 45 zijazo. Kwa hiyo tayari mafuta mengine yako kwenye utaratibu wa kuja. Kwa hiyo mwezi Februari mafuta yanaingia tena. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mwezi, kwa sababu kwa mwezi tunatumia kama metric ton 30,000 kwa hiyo kama nchi. Tunayoagiza kutoka nje, achilia mbali haya ambayo tunazalisha huku ndani ya alizeti, karanga, sijui mnazi na nini. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mafuta yanakuja kila wakati, hatukwami. Lakini la pili, kutoa upendeleo kwa meli zinapokuja za mafuta ya kula, ili mafuta yasiadimike kwa sababu tu meli imechelewa kutia nanga pale. Kwa sababu ile jeti ambayo tunaitumia natumia pia kwa mafuta mengine. Kwa hiyo ya diesel, petroli na nini. Kwa hiyo gati yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatengeneza schedule nzuri, ratiba nzuri ya mafuta yaweze kumwaga au kupakuliwa mapema na mafuta yapatikane. Lakini la tatu ambalo ni kubwa, nimeongea na hao wazalishaji. Nimewaambia tutaendelea kuagiza, lakini sisi tuna uwezekano mkubwa sana wa kuzalisha wenyewe mafuta hapa ndani. Na bahati nzuri nimefanya mazungumzo nao na wamekubali, wataandika barua rasmi ya kuomba niwapatie mashamba. Kwa tutashirikiana na waziri wa kilimo, lakini pia na wawekezaji. Kuna mashamba makubwa, kuna maeneo makubwa ya kuweza kulima michikichi, lakini pia tuangalie uwezekano wao kuingia tena kununua nazi na kutengeneza mafuta ya nazi ya kula, waende kwenye karanga na nini, kwenye alizeti ambapo tutahamasisha wananchi wetu waweze kulima kwa wingi wapate kipato. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye eneo kubwa zaidi, pana zaidi, ambayo pia ni endelevu.
La kuzalisha wenyewe hapa ndani, ili baada ya muda mafuta tunayoagiza kutoka nje yapungue kidogo kidogo mpaka ikiwezekana baadaye iwe ni zero kabisa.